Bana, tunawafundisha namna ambavyo inaweza ikatokea ukawa umetekwa na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanaweza kusababisha pengine ukaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo unapofungwa kamba yoyote ile yenye uzito wowote ule, unatakiwa ufanye mambo yafuatayo. Unatakiwa ufanye mambo yafuatayo kwa ajili ya kujinusuru. Hii ni kamba. Hata kama iwe imekunjwa mara nne, kama unavyoona hii huwezi kukata kwa mkono wala kwa nini. Kwa hiyo tunamfunga huyu, ambaye huyu tunamfunga kama hivi. Funga, tunakaza kabisa kama unavyoona, tunakaza hapa, huwezi ukajitoa ukiwa umefungwa. Kwa tunakaza na mkono huu, tunakaza na mkono huu kama unavyoona, tunafunga haswa ambapo wewe huwezi ukajitoa. Kwa kinachofanyika hapa, kwa mbinu zozote zile huwezi kujitoa hapa, umefungwa kama hivi. Lakini nini utakachokifanya? Angalia hii video mpaka mwisho. Dunia ina mengi, japo mengine tunashauri watu yaache, lakini utakuwa jifunze na kutokea vitu kama hivi uweze kujua unajinusuru vipi. Hii ni video ambayo inakuonyesha namna ambavyo umefungwa kamba. Hapo huwezi kukata kwa mkono wala kwa nini. Kwa unachotaka kufanya, mtu anachukua kamba nyingine kama hii, anakufunga. Kwa sababu hii anakufunga tighten, hii ni tightened. Kwa anafunga sehemu yote, kwenye chuma, kwenye nini, nyosha miguu chini, anakufunga kwa vyovyote vile ambapo wewe huwezi ukafanya chochote. Mambo ya kitaalamu kabisa ya kijeshi, free security. Free security, free security, free security training hii unapata bure kabisa kupitia hii Mashushu TV. Kwa hiyo tunakuonyesha namna ambavyo tutamdhibiti. Unaweza ukawa ni mhalifu, unaweza ukawa ni mhalifu, unaweza ukawa ni mtu yeyote ile, ukamfunga sehemu zote ambazo kama unavyoona hapa. Hii hata NATO wenyewe wanaijua hii NATO, International Security. Ukafunga sehemu zote ambazo unaweza kumdhibiti, lakini angalia hapa ataweza kujitoa bila kukata, bila kutumia chochote, na hapa hamna silaha. Endelea kutoa taratibu. Taratibu, unaona? Unaona namna ambavyo ameweza kujinusuru katika kamba kama hiyo. Huwezi kujitoa kama unavyoona, lakini stage ambayo unataka kufanya ni kuichukua ile kamba na kuivuta.